Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naitwa Hamza Mahane, ni ripota wa Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi. Hii ni Al Huda TV Burundi. Leo nimekuja hapa kuripoti kuonesha matukio ambayo yanayofanyika hapa katika ofisi hii ya COMIBU. Leo tarehe 27 za mwezi huu wa 9 mwaka 2025. Habari zote za Kiislamu katika nchi yetu hii ya Burundi kupitia TV hii ya Kiislamu hapa nyumbani Bujumbura. Nyuma yangu kama unavyoona ni juhudi ambazo zinazopambanwa hapa, ni mapambano makubwa sana. Ndoto ya Waislamu ni kuja kuikamilisha ofisi kuu ya Kiislamu ambayo ni ya COMIBU chini ya kiongozi Mufti wa Burundi Sheikh Nayabagabo Salum. Nimewaleta watoto zangu kupita katika madrasa ya Al Huda. Msafara umeanzia ofisini kwetu.
Harakati tunaziona Al Huda mnazofanya, kweli mnapambana sana kwa kutumikia umma. Mitaji mnaitoa kwa wasiojiweza, mwataraji rehema kutoka kwa Rahima. Mitaji mnaitoa kwa wasiojiweza, mwataraji rehema kutoka kwa Rahima. Al Huda, mwongozo wa jamii. Al Huda, urumuri rw'Abaisilamu. Al Huda, Al Huda, Al Huda, kundi la faida.
Al Huda n'umugwi mwiza wabizigirwa, umurongozi wayo nawe n'umwizigirwa, barafasha imfuvyi mu vyose bikenerwa, batibagiye abapfakazi nabo mu vyankenerwa.
Hamza Mahane.
Ni vyinshi Al Huda ikora, nukuri turabashimira mu gufasha no gutabara.
Al Huda, mwongozo wa jamii. Al Huda, urumuri rw'Abaisilamu. Al Huda, Al Huda, Al Huda, kundi la faida.
Ikibidi kwenda mikoani, Al Huda wao wanakwenda, na ikibidi kupanda milima, Al Huda wao wanapanda. Lengo lao wema kutenda, misikiti wanaijenga, madarasa wanayajenga, wasiojiweza wawezi watenga. Kiongozi Hamza Mahane, kundi lako hilo lifane.
Nimekuahidi kwamba hatutoondoka hapa bila sijawatafuta angalau wale ambao wako ndani ya COMIBU. Nimemleta mmoja katika kiongozi wa misikiti yote ya Bujumbura pana, si mwingine ni kaka yangu Sheikh Juma Bobo. Natamani sana haja yajibu machache katika mengi ambayo yanayopatikana hapa. Juhudi ni kubwa ambazo zinazofanyika katika nchi yetu ya Burundi, na tunavyosema kwamba juhudi ni kubwa, tunamtazama ni kinara wetu, jeshi mpambanaji, Mufti wa Burundi Sheikh Nayabagabo Salum, lakini amewateua vijana, amewateua wapambanaji, amewateua watu ambao juhudi zao hauwezi ukangoja kumtazama Sheikh Juma Bobo. Hapa yuko live kupitia kamera zetu za Al Huda TV Burundi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah wa barakatuh.
Leo ni tarehe 27 mwezi wa 9 2025. Natamani kwanza kufahamu una masiku mengi sana ambayo yako hapa. Umetegemea kwamba tungeweza kulifikia hatua hii?
Kwa kweli kazi ambayo tumeifanya ni kazi kubwa, na wallahi Hakuna mtu hata mmoja alitegemea kuwa tunaweza tukafika kwenye hatua hii, lakini tunatoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Mufti na jopo lake na Mheshimiwa Kadhi na jopo lake na mashehe na Waislamu wote wameungana. Tumefika kwenye hii hatua ambayo inapendeza. Hata yule ambaye hana macho kwa kweli akija hapa atasema mmefanya kazi kubwa.
Wasiwasi wa Mufti ilikuwa kwamba labda mvua itakavyomiminika hapa, mashimo haya kama tutakuwa bado hatujafunika tutakuwa tumeharibikiwa, lakini namna ninavyotizama ni kama tayari yale mashimo yote kwa asilimia kubwa yamefunikwa. Unahisi kwamba nini ambacho kilichosababisha mpaka tufikie hapa?
Kitu ambacho kimesababisha ni ule umoja ambao Mheshimiwa Mufti amewaomba Waislamu, bimaana umoja kuanzia Waislamu, maimamu, mashehe mpaka uongozi. Tuliposhikamana ndio natija ya hiki ambacho mnachokiona.
Lengo kuu ni kushikamana, lakini katika kazi namna unavyoona ni kweli Waislamu tunaenda katika hatua ya mshikamano?
Ni kweli kwa kweli tangu Mheshimiwa Mufti achukue utawala naona kuna mabadiliko ya ule umoja. Hata kuna baadhi hawapo, lakini inshallah watakuja tu baada ya kuona hizi hatua ambazo tuko tunazifanya na hizi juhudi ambazo Mheshimiwa Mufti na jopo lote la baraza la mashehe. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi najipongeza na nawapongeza na namuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika umoja.
Mufti bado hajakamilisha mwaka mmoja au miezi 12. Natamani wewe ambao uko karibu yake tupe matano ambao umeshayaona kwamba haya matano ambayo Mufti ameshafanya natia kongole kwake.
Kwa kweli mimi jambo la kwanza ambalo naweza nikapiga saluti ni ule ukaribu wa Mufti na Waislamu. Huyu ukaribu ambao mimi sikuwahi kuuona kwa wale ambao waliotutangulia au waliomtangulia. Huyu ukaribu, Mufti yuko karibu na watu, Mufti anajishusha, Mufti ambaye anakuonesha miono na anakubali ushauri kwa kila mtu. Tumwombee tu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ampe afya na amdumishe na ampe thabati katika kazi za Mungu.
Akikutazama Muislamu anatamani kukusikiliza wito wako kwa Waislamu.
Natoa wito kwa Waislamu, njooni tuungane. Tukiwa kitu kimoja tutafikia hayo ambayo mnayadai, hayo ambayo mnayataka, ambayo ni hospitali, sijui masomo, sijui university, hayo ambayo mnayopigia kelele kila mara kila mara. Tukiungana tutafika tu. Girahuba ubahwe. Tukishikamana, mshikamano, aljamaatu rahma, umoja ni nguvu na utengano ni udhaifu. Njooni wa fikra, wa pesa, wa nguvu, tukishikamana tutapiga hatua. Ndugu yangu,
Nimemalizana naye, alikuwa ni kiongozi wa misikiti katika Bujumbura pana. Acha niingie moja kwa moja nikamtafute kiongozi wa Buyenzi na yeye angalau tuguse kwa upande wa Buyenzi, alafu tutakuwa tumemalizia Kinama hapa. Sheikh Jamal Swaleh yupo hapa, lakini pamoja na kadhi wa Kiislamu na yeye pia yuko hapa. Sheikh Hamis Hamisi amekuwa leo na yeye yuko hapa. Nitajitahidi hawa wote angalau kwa dakika 5. Mimi nikushukuru katika hilo.
natoa shukurani kwa Al Huda TV. Mungu awabariki na aibariki.
Amin, amin ya Rabbi. Nisingeondoka hapa bila sijatazama sura za Buyenzi kama nilivyokuahidi, na hapa ninaye mmoja katika viongozi na atakuja kujitambulisha, ndugu yangu Sheikh Abdul Malid. Ana mengi sana machache ya kusema kutokana na hili. Ndugu yangu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wanaokutazama wangetamani pia kufahamu labda cheo chako katika ofisi hii ya COMIBU.
Mimi ni Amir Zonale wa zone ya Buyenzi kupitia COMIBU.
Ninaye hapa amiri wa regionale kupitia COMIBU. Mimi moja kwa moja niingie, naona juhudi ni kubwa sana. Ukitazama Makenzi anapambana, maimamu, watoto wadogo mpaka kwa watu wakubwa. Nyinyi kwanza, kwa upande wa Buyenzi, jambo hili bado mmelipokea kama jambo la nyumbani au bado kuna uzito upande wenu?
Ni kwamba kwanza nashukuru kutokana na maulizo yako, lakini nitajibia kupitia maneno ya Allah tabaraka wa taala. Baada al-isti'adha wal basmala, Allah anasema innama al-usri yusra, hakika Allah huchukua kitu kizito alafu anakiwekea kwenye wepesi. Mi nadhani kwamba sawa na umoja huyu ambao upo na shatati, harakati tofauti, Pia nadhani ukifanya hata hesabu utawakuta Waislamu wa Buyenzi ni wengi katika baadhi ya watu ambao wako hapa.
Wito wako kwa Waislamu hapo hapo sasa wa Buyenzi ambao wanaokutazama wako ndani ya Burundi na nje ya Burundi?
Wito wangu kwa watu wa Buyenzi wanaonitazama nje ya Burundi na ndani ya Burundi, kwanza nataka kuzungumzia kwamba Buyenzi ndio kitofu cha mambo yote nchi nzima ya Burundi kama mnavyofahamu Buyenzi. Kwa hiyo ikiwa Buyenzi itasimama imara, kuna kwa mambo ya dini, kukawa musharaka, ushirikiano wa jengo hili kama mnavyoliona, harakati hizi kama mnavyoziona, wallahi kwa muda mfupi kila kitu kitawezekana. Inna Allaha ma'al jamaa, Mungu yuko pamoja na watu wenye kuwa kitu kimoja. L'union fait la force, umoja ni nguvu.
Nimalize maneno machache kwa sababu pako wengi ambao wanatamani pia kupita Al Huda TV Burundi. Wewe unajisikiaje fahari yako kwa kushiriki na Waislamu watoto mpaka watu wazima katika siku ya leo?
Kwanza najisikia faraja kwa siku ya leo, kwanza hii ambayo tunazungumza kwamba tuko baadhi ya viongozi tofauti akina tuna Mheshimiwa Kadhi, naibu wake, viongozi wengi tofauti ambapo wako hapa. Hii ni kitu kimoja kinaonyesha kwamba tukiwa na umoja kazi itakuwa nzuri na tutaimaliza kwa haraka. Umoja tu ndio ambao unahitajika ndani ya nchi ya Burundi na nje ya nchi ya Burundi, kwa kutazama kitu hichi ambacho ni kikubwa, kazi hii ambayo ni yenye faida kwa Waislamu wote wa nchi ya Burundi.
Asante sana, mimi nikushukuru na Mungu akubariki.
Allahumma amin. Rabbana taqabbal. Shukran.
Aya, tayari nadhani umemsikiliza na moja kwa moja sasa hapa tu.
TV yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.